Yaani kwa interview nilivyoifanya na walivyonisifia, mimi lazima wanipigie simu.
Na mimi mwenyewe nimeona presentation yangu ilikuwa vizuri.
Uzuri wa TRA wakikwambia wanakupigia simu wanakupigia kweli.
Namba
Au wako hivyo huwa wanamsifia kila mtu?
Eh?
Au wako hivyo kila mwaka wao wanasifia kila mtu akienda pale?
Kweli?
Si mmetoka TRA kwenye interview?
Ya kazi.
Interview ya kazi.
Eh.
Ah, watu wa business.
Mimi nimeomba pale na HR.
Ah, HR.
Eh.
Ni mwenyewe HR.
Kweli?
Nimeomba sana pale, nimeomba mwaka jana, mwaka juzi HR sijapata.
Wewe una elimu gani kwani?
Mimi nimesoma Human Resource UD pale.
Eh.
Nilikuwa na GPA ya 4.
Nne.
4.
Eh.
Wewe una ngapi bwana?
Na mbili.
Una 2 wewe?
3.5.
3.5. Ah.
Sasa mbona wametusifia tukaacha na namba kabisa, wakasema watutupigia.
Ah, wamewambia muache namba za simu.
Eh.
Email hawajaambia.
Tumeambia.
Tumeacha pia.
Mmeacha email.
Eh.
Majina ya ndugu wa karibu.
Zote tumeacha.
Tayari.
Ah, nyinyi sasa kazi hapo mnayo.
Kwa nini?
Mwaka huu si mmeomba?
Eh.
Cha msingi fanyeni na mwakani muombe mkasifiwe. Yaani kazi yenu mnakuwa mnaenda pale mnasifiwa.
Kweli?
Mimi nimesifiwa sana pale.
Eh.
Nikaona siwezi kuomba tena pale msaidi.
Eh.
Sababu si mwezi wa nne huu.
Eh.
Ndio miezi yao wanaitaita watu wanaenda wanawasifia.
Wanachukuaga wangapi sasa? Maana tulikuwa wengi.
Pale wanachukuaga kama watu mlikuwa kama 700.
Si 800.
800.
Eh.
Ah, kwenye 800 wanahitaji wawili tu. Si mwaka wetu tulikuwa 900 walichukua mmoja.
Wanasiara wawili.
Wawili.
Ah, sasa ila acha kukatisha tamaa bwana.
Ah, kwa nini hamna kazi?
Ah, watu tunafanya kazi.
Mnafanya kazi?
Mesha Kingdom pale tunauza furniture hapo kwa Msuguri pale masofa.
Tunauza masofa.
Yaani na tunafanya decoration, ukitaka duka lako tulidecorate tunafanya pia.
Sasa mnafanya decoration, mnauza masofa.
Eh.
Sasa TRA mnaenda kufanyaje?
Si kazi tulisomea.
Kwani TRA hamna masofa?
Kazi mmesomea.
Sasa tutafanya repair ya masofa ya TRA.
Acha kukatisha watu tamaa bwana.
Mnge concentrate na kazi zenu.